2026. Hii ujumbe imfikie administrateur wa territoire ya Fizi. Hii ujumbe ifikie kila mwenye alimshindikiza kufanya désordre. Niko katika hali ya maombi muda una saa hii. Niko na kupasha habari, sensibiliser batu dirigeance gisi ulipana pesa ukasensibiliser batu kwenda kufanya uharibifu pale kushafulia territoire. Ile territoire kuna vitu ambavyo Mungu anaandaa kufanya vitu vikubwa sana. Sio kutia bichwa ovyo ovyo, sio kufanya vitu vyenye viwezekani mbele za Mungu. Na kama kuna gisi, shuka kwa magoti naombe msamaha Mungu wa mbinguni. Kama una akili na unaogopa Mungu, unajua ulizaliwa na mwanamke na kuna mwenye alikutia ndani ya mtumbo wa mama yako, simama haraka sana, kunja magoti na uombe Mungu. Ifike vendredi na 9h, ile monument haiko tena pale. Ile monument haiko tena pale. Watu waliongeongea, lakini tulipata muda wa kuiombea tujue ni nini au juste. Na kuambia hii ni sauti inatoka kwa Bwana, tena siogopi wala chochote. Anaongea na wewe hapa ni Reverend Mathieu. Leo iko le 10 mars 2026. Nisikilize vizuri. Tafadhali simama. Tafadhali simama. Hii nakwambia ni kweli. Acha mchezo. Acha kucheza na Mungu mwele territoire. Kama ikukwambia kitu, kuona kitu ambacho Mungu amefanya kwa ile territoire, ni huruma sana. Shuka kwenye huko, kama ungali kukitanda uko macho sai. Shuka kwenye magoti, mwambie Mungu nisamehe, sikujua. Niliwazia tu ni prestige au nifanye vitu gani? Sitaki kujua kuna nini. Lakini sauti imetoka ya makali hivi kisu kuna nasikia niko nasema, nasikia inaniumiza na niko natosha machozi. Ondoa vile vitu ambavyo mlipandikiza pale. Na uambie wa mama watole majifu ndani ya manyumba zao, wamwagie pale. Asante.
Naam, msikilizaji, mjadala umeibuka katika tarafa la Fizi mkoani Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mkuu wa tarafa hilo Kalonji Badibanga Sami kuzindua mwishoni mwa wiki jana sanamu ambayo kwa mujibu wake inabeba ujumbe wa maridhiano kwa jamii zinazoishi katika tarafa la Fizi. Awali nilifanya mazungumzo na Mheshimiwa Kalonji Badibanga Sami ambaye ni mkuu wa tarafa la Fizi. Nilizungumza naye moja kwa moja kutoka Fizi Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilitaka kwanza kupata taarifa hii kwa mapana na marefu ikoje. Mheshimiwa alianza kwa kujitambulisha kwanza na baadaye akachambua kwa mapana na marefu kuhusiana na taarifa hii.
Unayeongea naye ni Bwana Kalonji Badibanga Sami, administrator wa tarafani Fizi hapa kwetu, jimbo ya Sud Kivu mu tarafani Fizi. Kwa kweli siku ya posho na siku ya Mungu tuliwahi kufanya kikao kuu sana na wami wa asili. Wami wa asili huku kwetu tunasema wa chef de village, tunasema wa chef de groupement. Na kisi mnavyojua tarafani Fizi tuko na 4 secteurs, tuko na 18 groupement, tuko na 171 village. Donc ma groupement ni 18, ma village ni 171 na sekta 4. Ile njo kabisa tarafani Fizi. Tulifanya siku mkutano ilianza siku ya posho tukamaliza siku ya Mungu. Mbele ya mkutano kumalizikiwa, nikaambia wami mkutano ya kwamba tulijenga munara. Ile munara yenye tulijenga ni munara ya amani, ni munara ya kusisita watoto wa tarafani Fizi. Watoto wa tarafani Fizi ni Wabembe, ni Wafuliru, ni Wanyindu, ni Wajoba, ni Wareka, ni Wabangubangu, ni Wafuliru, ni Washi, ni makabila zote ambazo zilipenda kuishi kwetu ndani tarafani Fizi. Hii munara haiko sura ya mtu, haiko munara ya kimutu binafsi, ni munara ya mujenzi, munara ya mason. Mason anashimama, anakamata mu mikono yake mbili, huku mikono ya Kushoto anakamata brique kwite wala mitafari ya kujenga, mkono ya kulia anakamata jembe ya ujenzi, na nyuma yake mkongoni ana sakoshi wala ile sakoshi yake ndio mko vitu vyake vyote vya kazini. Ile ni kumaanisha kwamba watoto wote wa Fizi, wa kabila zote zenye kuishi Fizi, tushimame tujenge Fizi yetu sisi wenyewe. Ukuwa huku mtoto wa Fizi mwenye uliishi Fizi, huko Ulaya, huko Kanada, huko Marekani, huko Zanzibar, huko Burundi, huko wapi, ni wito kwa watoto wetu wenye huko mbali ya kwamba muda imefika tusimama sisi wenyewe tujenge Fizi yetu. Ndio maana ya ile mnara. Mnara tulijenga, sura yenye iko kule haiko sura ya mtu binafsi, haiko mnara ya mtu binafsi ya kusema kama ni sura ya shujaa fulani wa tarafani Fizi mwaka fulani akafanyaka hivyo. Ni sura ni ya mtazamo fulani, mtaalamu fulani wa kazi fulani. Ile ni sura ya maendeleo ya kuonesha fundi anashimama anatuambia sisi wote tujenge Fizi. Ndio maana ya ile mnara ambao tulijenga ndani ya tarafani Fizi. Ndio
Sasa wazo la kujenga mnara huo au sanamu hiyo ilitokana na nini?
wazo ya kujenga mnara hii, mimi sawa tarafani Fizi, kiongozi mkuu wa tarafani Fizi, mwaka ya 2005 niliwahi kwenda Lwiko, nikafika Lwiko nikamaliza mizozo kati ya ufujo wa ukabila kati ya Wabembe na Wabuyu. Tulizika watu 6 walikufa, tukamaliza mzozo, tukafanya siku 4. Nilikuwa nasindikizwa na chef de secteur wa Janja Akili Bernard, chef de secteur wa Lulenge Bwana Ebambe Zawadi, na wa chef kutimia wakanisindikiza, na wa chef de village wakanisindikiza, tukamaliza mizozo. Kulikuwa mzozo wa ukabila kubwa sana kati ya Wabuyu na Wabembe. Nikamaliza ile mzozo, nikarudia tarafani Fizi. Wakati tulimaliza ile mzozo, tukafika tena huku kwetu tarafani Fizi, kulikuwa mizozo kubwa sana kati ya Wabembe na Wafuliru. Na waza watu wengi walijua ya kwamba tulizika watu 6 tena hapa, mizozo kubwa sana, walichoma manyumba, walibomola manyumba ya biashara za watu sana hapa Burembo, walichoma manyumba, watu wakakufa tena kungambo ya Wabembe, kungambo ya Wafuliru. Nikaitisha kikao kubwa sana, nikamaliza mizozo kati ya Wabembe na Wafuliru. Kulikuwa tatizo kubwa sana kati ya wandugu zetu wazalendo, kikundi ya General Bwana Yakutumba Amuri na kikundi ya General Bwana Ngomanzi. Niliitisha kikao tarafani Fizi, walikuja tukamaliza mizozo na tukawaomba mahusiane, bakuwa pamoja kutumika kwa kukomboa nchi yetu kati ya mikono ya wajambazi mbele ya vita ya 23. Tena nikaitisha mkutano ya pili, ilikuwa tena kati ya mavikundi zote za wazalendo kati ya tarafani Fizi. Walifika tarafani Fizi, nikaitisha wadepute wetu na provincial ba ngambo ya Wabembe na ngambo ya Wafuliru, wakakuja tukafanya kikao ya kuleta amani na tukamaliza kikao. Na kikao ya tatu ni kikao kati ya wazalendo tena wote wa tarafani Fizi, ndio tulifanya kikao nao. Wakati walifika tukafanya kikao na wazalendo wa Fizi, wazalendo wa Uvira, na tukaomba wanotable wa Fizi wenye kuishi Kinshasa na wanotable wa Uvira wenye kuishi Kinshasa, walikuja wote, tukafanya kikao tukamaliza. Nikasema ya kwamba hivi tuna makumu mengi sana hapa ndani ya tarafani Fizi, na ajapo tuliendaka Mikenge, tulifanya mikutano kubwa sana Mikenge kati ya makabila zote, Wanyamurenge, Wareka, Wabembe, tulikuwa na masociete civile, mashirika ya kiraia, tukamaliza mavikao Mikenge. Tulifanya juma mzima Mikenge kwa kuleta amani na uhusiano, kisi Kifaransa wanasemaka cohesion sociale na cohabitation pacifique. Wakati niliona ya kwamba tunatumika zaidi juu ya uhusiano kati ya makabila yenye kuishi ndani ya tarafani Fizi, nikasema ya kwamba nijenge kwanza hii mnara ya kuambia makabila zote ya kwamba sisi tuache marumbano, tusimama sisi tujenge Fizi. Iko Mubembe ndio mwenye ajenga hoteli ya mzuri, Mubembe ndio anajenga nyumba ya mzuri, itakuwa faida ya tarafani Fizi. Ikuwe Mfuliru ndio mwenye anajenga hoteli ya mzuri wala nyumba ya mzuri, itakuwa kwa faida ya tarafani Fizi. Ule ndio kwenye kulitoka mawazo ya kujenga mnara ya kuonesha kwamba kwa marumbano tusimama sisi watoto wa Fizi tujenge Fizi letu.
Naam, ulisema mlikuwa kwenye kikao na wami wa asili na baada ya kikao hicho mwishoni mwa juma jana ndipo ulipata fursa ya kuambia wami kwamba kuna mnara ambao tayari umejengwa na uende wakauone. Ningetaka kufahamu kwa niaba ya wote ambao wanatusikiliza, je, ulishauriana na wazee wa eneo husika kabla ya kujenga mnara huo?
Nawaza mbele ya munara kujengwa walitia majiwe, watu wakakuya wakauliza ya kwamba tunasikia ya kwamba unajenga mnara. Ilikuwa kikundi ya wazalendo, ilikuwa kikundi ya wazee walifika nyumbani wakasema ya kwamba tunasikia unatajenga mnara. Ni mnara ya namna gani? Na tunaona mnara majenzi inaendelea. Nikawafasilia nikasema ya kwamba mimi sijenge mnara ya sura yangu wala sijenge mnara ya mtu kibinafsi, najenga mnara ya kuleta amani, ya kusisitiza makabila zote zenye kuishi ndani ya tarafani Fizi, ya kusema ya kwamba tujenge Fizi yetu. Nilipata kikundi ya CNPSC ya bwana mkubwa Abulata na Parlito wakati walipofika ku ofisini yangu, akaniuliza ile jambo, nikabambia. General Yamuri ya Kutumba alifika kwetu tarafani Fizi kwa kuzika ndugu yetu shujaa mkubwa sana mwenye alifariki mvita ya kwa Munene. Wakati walimzika mzee alipika mitingo kubwa sana tarafani Fizi. Wakati nilisimama nilisema mbele ya wakazi ya kwamba tuko tunajenga munara ya amani. Ile munara ya amani haiko sura ya mtu binafsi ya kusema ni sura ya fulani wala sura fulani, ni munara ya kuonesha ya kwamba tusimame sisi wote watoto wa Fizi wenye kuishi ndani ya tarafani Fizi ya kujenga ile munara. Nilisema mbele ya watu wote, ilikuwa mitindo kubwa sana tarafani Fizi, na watu wote walijua kwamba munara ambao tunajenga ni munara ya amani, haiko munara ya sura ya mtu fulani, ni munara ya kusisitiza watu tusimame, tujenge tarafani Fizi.
Vizuri sana, wazo nzuri sana, na nategemea wanakusikiliza wasikilizaji. Lakini kumekuwa na maoni tofauti kutoka kwa wakazi wa tarafa la Fizi kiupekee, ambao wamoja wanauliza maswali bila majibu. Mnara huu au sanamu hii itatusaidia nini? Kuna mmoja wanasema kwamba huu sio muda mwafaka wa kujenga sanamu, wengine wanasema kwamba labda kuna ajenda nyingine nyuma ya sanamu hiyo. Wewe kama mkuu wa tarafa la Fizi, una kitu gani cha kuambia watu ambao wanakuwa na fikra kama hizo kuhusu mnara huu? Unawaambia kitu gani watu wote ambao labda wanakuwa na maswali mengi kuhusu mnara huu?
Ndugu yangu, mimi mwenye kuongea na wewe niko na kwetu kwa asili, niko na province yangu ya asili, niko na territoire yangu ya asili, niko na groupement yangu ya asili na niko na village yangu ya asili. Mimi ni administrator wa tarafani Fizi, na kiloko najua ya kwamba kama mu sheria ya administration mu territoire inapaswa tauliwa na mkahaji mwenye haiko wa ile eneo, wala Kifransa wanasemaka non originaire. Donc ile mradi ambao nilitengeneza ni mradi ya maendeleo ya tarafani Fizi ya kusisitiza wa ndugu zetu tujenge Fizi yetu. Mimi binafsi kwanza hapa nilijenga nyumba yangu hapa Fizi Kalembelembe Center, na wazo watu wanajua, waskari ndio wanapangamo. Nilijenga nyumba yangu ya milango 6 hapa tarafani Fizi. Niko najiandaa tena, niko kusema hii kipo nijenge nyumba ya briko kute, nishapata nafasi ya kujenga nyumba ya briko, ni parcelle ya mkaaji wa Fizi mwenyewe nilinunua parcelle kwake, nikampa franga zangu nijenge nyumba yangu ya kibinafsi hapa tarafani Fizi. Ni kusema ya kwamba mimi leo wala kesho yake nikitoka, watoto wa Fizi watanikumbukia matendo ambazo niliacha ndani ya tarafani Fizi. Unajua ya kwamba territoire ni kitengo ya serikali yenye haipataka msaada yoyote ya kutoka government ya Congo, parce que zamani ndio kulikuwa mataxe, kulikuwa vya mingi mingi sana na kubeba na kupata retrocession kisi ambao wanasema, lakini kwa leo hatupata msaada yoyote. Ile munani munara nilijenga kwa pesa ya kibinafsi, na ndio maana nasema hivi kwa watoto zangu wenyewe wana mawazo ya kwamba anajenga mnara ya kivipi, mimi ni nani kujenga Fizi? Na waza ni mawazo machafu, ni mawazo ya kishetani, kwa sababu ila munara yenye nilijenga sikujenga munara ya kuya kuleta vita, Sikujenga munara ya kuya kukamata udongo, kwa sababu mimi kuna udongo tena udongo kubwa sana na udongo tajiri, lakini nilijenga munara ya kwamba mimi ni Mkongomani na hapa kwenye naishi kwetu Kongo, na kesho wakati nitatoka, wa ndugu zangu wote Wabembe, Wafuliru, Warega, Washi wenye tunaishi nao pamoja watanikumbuka na mimi. Non seulement munara yenyewe najenga, na niko napanda miti sana ndani ya tarafani Fizi. Watu wanaona wakati nashukaka Uvira na uzaka miti nafunga kumoto napanda Fizi Kalembelembe, napanda miti huku zenye komala, huku zenye ziko udongo, uke wakati nitatoka tarafani Fizi ikunikumbuke ya kwamba hizi miti yenyewe ilipandiwa miti ya bwana Sami Kalonji Badibanga mwenye administrateur wa tarafani Fizi, na ile miti tena itasaidia upepo kubwa sana yenye kutoka kungambo ya Sebele ya Tanganyika. Kwa leo tuko na tatizo kubwa sana tarafani Fizi, manjanja zote ziliruka hivi, maofisi za ofisini za mingi hazitumike kwa sababu mvula kali ilipigwa, mpepo ikakuja ikarusha manjanja hivi kabisa. Kutepera ya Fizi huku uchi huku wazi, ndio maana napanda ile miti ya kuzuia ile mpepeo na napanda miti ya matunda, kwa sababu kesho na kesho yake watu watakula ile matunda, watu watapata hewa mzuri wakati watakuwa chini miti, na niko natafuta kupanda maua mazuri kwa wakati ya masherehe, kwa wakati ya mariage, watu wanapaswa kukamata ma picture za mzuri sana. Donc mimi kama mkazi wa Kongo, mimi kama Mkongomani siwezi kuwa na nia mbaya ya kufanya kitu kenye kesho italeta fujo wala italeta madhara ndani ya tarafani Fizi, kwa sababu mimi natumikia Fizi mbele ni kuwa administrator wa tarafani Fizi. Parcele yangu ya kwanza yenye nilinunua Uvira ni mali ya Fizi. Ilikuwa mu 2009 nilinunua parcele yangu wakati nilikuwa Misisi, wakati nilikuwa Kilembwe, wakati niliendaka kwa Mkoroka nikavuka nikaenda Shabunda Simunambi bora nami kingine mpaka Chabene, mali nilipata, nilijenga parcele yangu Uvira na mali ya Fizi. Ndio maana mimi maisha yangu hata kama leo wala kesho yake Rais wa Tshisekedi atasema Bwana Samia, tunakutosha Fizi, tunakutuma kwa ingine ya serikali, sitasahabu Fizi kwa sababu leo kama ni siku mpangai Fizi Uvira, maisha yenyewe kuna Uvira leo na parcele nilinunua leo, nilinunua parcele wakati ni mali ya tarafani Fizi, na ndio maana mimi siwezi takia mabaya kwa tarafani Fizi kwa maisha yangu pote kwenye nitakuwa mkaaji yote wa Fizi kwenye nitaona atakuwa ndugu yangu. Na kusema ya kwamba ile mnara inaleta kuleta sura mbaya, inaleta kuleta vingine nyuma, na waza ile mawazo kwangu mimi binafsi ni mawazo ya shetani, ni mawazo ya kukemea. Fizi ni nyumbani kwangu, kesho na kesho yake sitabakia milele na milele hadi msio tarafani Fizi, lakini matendo ambazo nitatendea Fizi ndio kwenye Fizi itanikumbukia. Ndio
Mheshimiwa mkuu wa tarafa la Fizi Sami Badibanga, mimi nikushukuru sana kwa ufafanuzi zaidi, ila kabla sijakuacha uondoke uendelee na majukumu yako mengine, nina swali moja na hili ndio swali langu la mwisho kwako. Sasa tuangalie mnara kama mnara au sanamu kama sanamu.
ndio
Unadhani sanamu hiyo au mnara huo utasaidia vipi katika kuimarisha amani na maridhiano miongoni mwa jamii za tarafa la Fizi?
nyuma ya mnara kutakuwa kikao kubwa sana tena kati ya makabila zote ndani za matarafa Fizi ya kuleta amani. Na waza ingekuwa mazungumzo, ingekuwa mavikao ya amani vyenye tulitumika hapa juzi tena na makabila zote mbele ya kikao ya bami ba asili, tulitumika tena kikao kubwa sana ya bami ba asili, makabila zote, makomite zote, Washi, Wafuliru, Wavimba, Wavira, Wabembe wakuja, tukafanya kikao kubwa sana na tukasema ya kwamba tulimaliza muda ya kutosha na mizozo, tufanye namna gani kwa kuleta maendeleo kesho na kuacha mizozo kati yetu sisi makabila zenye kuishi na tarafani Fizi. Watu wote walilia, wakaandika mabarua, wakasema vile vile tu ya kwamba sisi tunapenda amani na tunapenda amani. Ingawa natafuta namna gani ya kuorganize ingine mavikao, ile vikao tutavifanya ndani ya masekta zote nne, tupite makabila zote, tuishi pamoja na tuangalie namna gani ya kuboresha mazingira na kuunda makamati ya usalama kila wakati kutakuwa fujo, ile wanamemba wa makabila zote Watakuwa wanatupatia ripoti ya kwamba huku kwetu tulipata mizozo, mizozo ni ya kutoka labda wazalendo, mizozo inatoka kwa wakati wa makabila. Tuangalia namna gani ya kumaliza ile mizozo. Na kwa kweli ile munara, kila mara wakati tutakuwa tunafanya vikao, nitakuwa nakwambia ya kwamba tulijenga munara ya amani na mweye kufanye nguvu ya kuleta amani. Wamewasili tuliwaambia wafanye nguvu tena waleta amani. Kwa wandugu wenyewe wanaishi Ulaya, wanaishi fasi zingine, tuna washujaa wengi sana ndani ya tarafani Fizi. Tuna marehemu Katenda mwenye alikuwa rafiki yangu wa binafsi kwa sababu niliishi Kilembwe miaka ya kutosha. Tuko na Mbavu Moya, mwenye munara ya Mbavu Moya iko mpori, hakuna mwenye anajua kama Mbavu Moya alikuwa shujaa mkubwa sana, na Mbavu Moya alisaidia nchi ya Tanzania wa kufanya vita wakati ya Première Guerre Mondiale. Hakuna mwenye anajua historia ya Mbavu Moja. Mwenye ya Mbavu Moja iko mpori, siaonaka mtu hata moja mwenye alisimama ya kwamba tutoshe monima ya Mbavu Moja mporeni, tutie kama ni Baraka ku centre, tutie kama ni Fizi, tutie kama ni Misisi, kama ni Kirebo. Fizi ni kabambi sana, pour kila mkahaji, kila mtu mwenye atakuwa anapita atakuwa anauliza nani huyu, na ndio historia ya Mbavu Moya itabaki milele na milele.